Bana, leo hii tunaanzia na bwana mkubwa Kemal ambako anamfata binti yake Nergis nje kwa ajili tu ya kupiga naye story na kumwambia kwa nini upo nje na wakati sherehe inaendelea. Hasa Nergis anafuatwa na baba yake. Kufuatana na baba yake, baba mtu Kemal anaambia, mwanangu, leo nimetumia masaa 2 na mamako bila hata kugombana, tumepiga zetu story hivi na hivi. Baba, imewezekanaje? Tuliwekeana ahadi kwamba hakuna kutupiana maneno makali wala kukwazana kwa lolote lile. Mwisho wa siku sasa bibi Nergis akaamua kumchefua baba yake kwa kumwambia hivi, baba, nakuomba tu uachane na mama, kwani sasa hivi mama ameshamchagua Mahiri. Bwana mkubwa kusikia vile akasema hivi, kwani amemchagua Mahiri akati mimi tayari nishajirekebisha, nipo tayari kurekebisha makosa yangu, naombeni mnisikilize. Sasa bwana mkubwa kuambiwa vile, binti yake Nergis akaondoka. Kemal kwa hasira akamfuata Asia ambaye alikuwepo ndani ya sherehe, akamwambia Asia, nakuomba uje sasa hivi. Akaenda mara kwanza, akarudi tena mara pili, nakwambia sasa hivi nifuate. Kumbe bana kwenda kurudi, Helen alikuwa anashuhudia. Helen akawa anasindikiza kwa macho, huku Helen pale alipokuwa amekaa watu wakafanya zao mkutano, walikuwa piga piga zao story. Bidada Asia akafunga safari mpaka juu. Kufika mpaka juu, bwana mkubwa Kemal akamvuta kumleta mpaka chumbani. Asia akaanza kuulizwa, kwa nini umemchagua Mahiri? Bidada ambaye, wewe haikuhusu, wewe fanya mambo yako, hebu ondoka, mtu atakuja tukamate hapa. Wewe nenda. Kwa nini umemchagua Mahiri na sio mimi? Kwa nini umemchagua Mahiri? Sasa huku chini Rachi anaambiwa na mke wake Zaidi kwamba hivi hii sherehe imepoa, ilitakiwa ipate mziki ili mambo yawe super duper. Sasa bwana mkubwa Mahiri anafuata, kwa nini umechelewa? Ambia hivi, nilikuwa namsomea mwanangu kitabu Ugur ili aweze kupata kulala. Mtoto wa Zaidi sasa siku ya kumbukizi ya mama yake ya ndoa anakuja na Nekmi. Sasa sio kuja na Nekmi tu, anakuja na Nekmi kuonyesha kwamba wao sasa hivi ni wanandoa, wasibugudhiwe kwa lolote lile. Bwana mkubwa Rachi pamoja na bidada Zaidi waliwaka, walimind kinoma noma, yani kwa roho mbaya wale watoto walioifanya kwa ukebei na ujeuri, wakaonyesha sasa kidole cha pete pamoja na cheti cha ndoa. Hasa huku ndani mzozo kwa unaendelea, bidada Helen akaingia ghafla. Vup. Ambia, vipi mbona uko kwambia, kichwa tu kinaniuma, nimeamua nije nipumzike huko Helen. Nakuja muda si mrefu. Asiye kimya, Helen akawa anaendelea kumhoji. Asiye Helen kachunguza chunguza. Sasa kwenye kioo pale akamuona bwana mkubwa Kemal alivyojificha nyuma ya mlango. Helen akaongea sana, alitoka nje na kwenda kuanza sasa kulia kwenye vile vimbweta vya nyumba. Lia machozi, lia machozi. Na anavyolia anazidi sasa kumbukia nyakati tofauti tofauti ambazo bwana mkubwa Kemal alishawahi kumfuma nyakati hospitalini, ashakukuta kule China kwenye glass kuna lipstick. Siku nyingine ambako bwana mkubwa Kemal anaonekana anatabasamu afu bidada Asia anatokea. Siku nyingine tena ambako Helen alitumiwa Asia alitumiwa ramani ya wapi waje wakutane na bwana mkubwa Kemal. Siku nyingine ambayo Helen alikuta bwana mkubwa Kemal amenunulia cheni bidada. Tena siku nyingine Kemal alivyoulizwa kwa nini una furaha na uhusiano mzuri na kina Asiye, kuna nini? Bidada aliendelea kulia kulia sana sana, huku bwana mkubwa akijaribu kufukuza, lakini yeye akitaka kujua kwa nini umemchagua Mahiri na sio mimi. Bwana mkubwa akafukuzwa bila bidada kumpa majibu yote. Sasa Asiye anarudi hivi anashangaa sasa kuona kioo, ah, Mungu wangu, kila kitu kisharibika. Maana yake sasa hivi sasa Helen anafahamu kwamba Asiye na Kemal wana mahusiano.